Mwambie ushangiliwe hii mwaka, watu waku, may the Lord, people celebrate you. May people celebrate you for the great work you are doing. Amen. Kila mtu anataka kupongezwa kwa kazi nzuri amefanya hata kama ni kidogo. People like compliment. Hallelujah. So the Bible says in the book of Esther chapter 6 verse 1. And the Bible says in that night the king could not sleep. Hiyo usiku mfalme hangelala. He commanded all to bring the books. Akaambia watu wote walete vitabu of records and chronicles, vitabu ambayo imeandikwa na kunakiliwa, to read before the king, ili isomwe mbele ya mfalme. And when they were read, was found written, Mordecai had told how who sought to lay hands on the king. Mordekai alikuwa ameelezea kuna watu walitaka kumpiga na kumuua yule mfalme. Aha. And the Bible says, and the king say, what honor and dignity has been done to Mordecai? Ni nini kizuri ama heshima gani aliyepewa huyu Mordekai? They say nothing. Praise the name of the Lord. Haya, inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba heshima yangu isiende bure. Leo watu wasilale, waamuke wanitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mfalme hangelala akifikiria Mordekai. Maandiko yanasema ya kwamba akaota na akaitana iletwe vitabu. Mungu akitaka kuanza kukubariki anasababisha watu wapate shida kwa sababu yako. Nasema hapa Deliverance Taveta, Mungu leo asababishe watu kutoka mataifa awakumbuke. Kuna neema ambaye Mungu akiekeza ndani ya watu hawalali, wanakuletea mapato, shukurani, wanakupigia makofi. Naachilia neema ya kushangiliwa kwa jina la Yesu. Nasema mshangiliwe kwa jina la Yesu. Watu maeneo yenu awapigie makofi. Shangilia, sema haleluya. Maandiko nasema na mfalme hangelala kwa sababu aliota, akafikiria, akasema mlete vitabu. Wakasoma vitabu, akapatikana mtu anaitwa Mordekai. May the Lord put your records. Mungu aweke rekodi yako. Rekodi yako haitaharibiwa na wachawi wanaojaribu kumaliza jina lako. Washangae mara your name will exist in the books. Jina lako itakaa ndani ya vitabu. Biblia inasema ya kwamba na akatangaza akasema, mleteni huyo mtu ambaye ameandikwa alimuokoa mfalme. Huyo mtu, amen, ashawahi fanyiwa nini? Maandiko nasema watu wakasema hapana, la hasha, huyu mtu yuko pale mlangoni, ni mlinda mlango, is just a common watchman. Amen. Na ashawahi pewa nini? Akasema hakuna. Kuna roho za shetani ambaye inahakikisha ya kwamba hakuna siku utapata haki yako. Naachilia neema ya watu kukushukuru kwa jina la Yesu. Watu wakurudishie pesa yako walichukua. Watu wakupigia makofi kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba na Mordekai akaenda akaletwa mbele ya mfalme. Wewe ndio Mordekai? Ndio. Kuna vitu umefanya haustahili kuwa mtu wa kawaida. Unastahili kuwa umeinuka kwa kiwango nyingine. Amen. Lakini kwa sababu kuna mtu anaelewa, anajua vile umefanya, lakini amekanyaga. Leo Mungu anahakikisha ametokea kwingine akushangilie. Nasema watu maeneo wenu wakutembelee nyumbani leo. Asalimia watu wenu, waambie hii mwaka watu wakuje nyumbani na zawadi, wakuletee shukurani. Amen. Naseme mzee leo akukumbuke, akuje nyumbani amebeba maua, aseme mama, kwa sababu yako ndio tumetoboa hii familia. Amen. Haya, salimia watu walio, leo watu wakuletee maua ya shukurani. May people begin to celebrate you. The challenge we are going through, people are never celebrated.
Amen. Unakuta mzee ameng'ang'ana. Amen. Nina mama mwingine mshirika wangu anawaambia watoto wa hapo outside ama bedrooms, huyu mzee anafanya vizuri, lakini tusimwambie kwa sababu ataringa. Tusimwambie amefanya vizuri. Kwa hivyo ukitokea wanakuwa stone face, wakienda huko wanaenda kushangilia kwamba mzee anaendelea vizuri, analipa school fees, tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Amen. Ni mzee ambaye anakuwa na majukumu mazuri anafanya, lakini tusimwambie. Haya, mwambie mwenzako leo utaambiwa. Nasema leo mama apange birthday yako, ushangae ukiletewa keki kwamba mzee, tunakushangilia kwa sababu ya kazi nzuri umefanya kwa familia hii. May you be celebrated. Shout a big hallelujah. Inua mikono, sema watu wakupigia makofi. Na achilia kazi ya Mungu juu ya maisha yako ionekane. Kila roho anayeficha mambo yako leo afichuliwe kwa vitabu. Naona malaika leo wanafungua vitabu yako na historia yako inaanza kusomwa na itatokea mbele ya kila mtu. Shangilia, sema haleluya. Haya, simama kwa miguu, sema haleluya. Tembelea watu watatu, waambie be celebrated. Nasema watu Taita wakushangilie. Naona leo makundi ya watu wanapanga waje kwako. May people begin to come into your life and celebrate your life in the name of Jesus. Haya, tembelea watu watatu, waambie I celebrate you, I celebrate you. Mwambie nakushangilia na kubariki. Asante kwa sababu ya kuwa muumini mzuri kwa kanisa hii. Umekuwa ukikuja kila asubuhi, asante. Kila mtu amshangilie pastor na mama pastor, mwambie we celebrate you in the name of Jesus. You are not heroes when you are dead. Unajua historia ya watu inaandikwa baada wamekufa. Leo yako vitabu, mbingu inaitisha vitabu. Come and read his history in the name of Jesus. Yeah. Celebrate, hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Salimia watu wa roho, waambie habari ya vitabu. Ni nini imeandikwa? Nini imeandikwa habari yako? Ambaye leo watu wakisoma unakumbukwa kwa kanisa hili. People remember in this church. Praise the name of Jesus. Kila mtu ana historia yake ameweka. Nasema historia yako iinuke kimataifa leo. Nasema leo utaenda nyumbani, mama amepiga kuku, anasema sherekea kwa sababu wewe ni mwanaume wa nguvu. Praise the name of Jesus. Naomba tukae kwa jina la Yesu. So the challenge with everybody is that people are never celebrated. Amen. Watu hawajawahi shangiliwa. Na mbingu anasababisha watu wa kupigia makofi. Nguvu ya kushangiliwa ni shida kwa watu. Na ndio unaona most of the time when many people celebrate you, you have a lot of enemies that fight about your name. Una maadui wanakupiga, wanapinga mambo yako, unastahili kupata shahada, kupata shukurani, lakini imekataa kuja. Nasema Mungu leo asababishe. Bwana Yesu asifiwe. I release a great celebration of God in your life tonight. Shangilia, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia mzee wangu pale nyumbani kwa sababu ya kufanya kazi ya kutosha. Maana kama kuna watu afadhali kina mama. Unajua kina mama usipowashangilia watajishangilia. Watajipikia kuku wale. Lakini wazee ni sura ngumu, tunakatalia tu kukaa sitting room wenyewe. Nobody sees you, but the Lord Almighty celebrates you tonight. When you are celebrated, you live long. Amen. Siku moja tu tukiamua tu tuwa surprise tu bishop pastor wetu na mama. Unajua watu wazee hata birthday walisahau. Hawajui walizaliwa lini. They don't know. Nimeshangaa sana, nimeenda kuhubiri pale Naivasha. Nikakuta kampuni kubwa ya maua. Nimeletewa maua imejaa kwa box. Bishop tunakupa na ninapewa ya bure kwa sababu wanapanda kule. Sasa nikauliza hizi ni za nini? Sema hii tunawapelekea wazungu. Waafrika hawataki.
Hakuna bei ya maua, hakuna soko ya maua hapa. Sisi ndio tunapanda, lakini watu hawataki. Mbona? Nobody celebrate the other. Kwa hivyo mzungu ako na 90 years bado ana celebrate birthday na analetewa maua na watu, watoto wake, watu wao. Amen. Maua inajaa kwa nyumba, inakuwa kama msitu. Wewe maua uliona wapi tena kwenu? Uliona kwa mazishi. We celebrate the dead. Haya, naachilia neema kwa jina la Yesu. Nasema shangiliwa. Leo naomba malaika afungue vitabu yako ya matendo mema na waone mambo, aseme huyu mtu anastahili kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana, sema haleluya. Maandiko nasema na mfalme akasema, mleteni, endeni muiteni. Wakajaribu kutoka nje, wakakutana na mtu anaitwa Haman. Haman ni wadui wa Waisraeli. Maandiko nasema wa Wayahudi. Maandiko nasema ya kwamba na mfalme akasema muiteni huyo. Akamuuliza maswali. Je, mtu ambaye amemfurahisha mfalme anastahili kufanyiwa nini? Haya, salimia watu waambie Mungu akutana na adui wako amuulize maswali. Amwambie na asimwambie ni wewe ndio utabarikiwa, afikiri ni yeye. Akasema unataka, akasema Biblia inasema akasema kwa moyo wake hakuna mtu mwingine aliye karibu na mfalme ama amefanya mema karibu na mfalme ila ni mimi. Akasema ya kwanza, avalishwe nguo anayefaa mfalme. Akasema haya, andika vitabu, andikeni, andikeni hiyo. Apelekwe na gari ya mfalme, limousine. Haya, andika hiyo. Avalishwe nguo na jeshi yote itoke na mji yote utoke, apelekwe katikati ya mji akishangiliwa na kila mtu akiimba, huyu mtu ndiye anayependeza mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nasema kwa jina la Yesu, leo itokee sherehe yako. Akaambiwa sasa, vile ulivyosema, unamuona huyo Mordekai, enda umchukue, mfanyie kila kitu na isikose moja ya yale umesema. Naona leo mbingu anaamurisha maadui wako wakushangilie. Sema haleluya. Amen. Naona leo magari ya kifahari inatokea kwa maisha yako, ili Mungu wa neema akupe heshima. Mungu akuheshimu. Praise the name of the Lord. Heshima ni nguvu ya watu. Biblia inasema kwamba Mordekai aliletwa mbele ya mfalme akageuzwa nguo, maana Mungu akitaka kubariki mtu anabariki nguo yake. Haya, angalia mwenzako habari, mwambie habari ya hii nguo unavaa. Mwambie hii ni nguo ama ni nini? Amen. Ukitaka kuona nguo mtu amebarikiwa, angalia nguo yake. Kitu kingine Mungu anambariki mtu naye, anambariki na chakula. Ukiona mtu ameanza kupika ngozi, anapika chakula ngumu ngumu, huyo bado hajabarikiwa. Amen. Kitu kingine mbingu inabariki kwa mtu, anambarikia kiti ya kukaa. Na achilia neema ya mahali utakalia kwa jina la Yesu. Mungu akuinue maeneo haya. Watoto wako wakae kwa maofisi ya hali ya juu. Nyumba yako ikae kwa kaunti kwa jina la Yesu. Amen. Lazima tuwe na watu hapa ambaye wanakaa kwa viti ya hali ya juu. Praise the name of Jesus. Mordekai akatokea akaingia juu ya farasi ya mfalme, akavalishwa nguo ya mfalme. Biblia inasema na mji nzima ikalazimishwa imfuate. May people follow you this year. Watu wakufuate hii mwaka wakisema wakushangilie, huyu ndiye mtu aliyebarikiwa. Leo baraka yako haitafichwa. Hakuna shetani ataficha baraka yako. Haya mambo unafanya nzuri leo itokee mchana. Shangilia Bwana, sema haleluya. Piga kelele, sema Yesu. Sema Yesu. Haleluya. Watu wakuimbie. Maandiko yanasema ya kwamba na akainuliwa, akatolewa chini, akaenda juu. May you be celebrated. Everybody wants celebrations. Amen. Even if you're old, unaweza kuta umezeeka mpaka utakikani. Mtu akikuambia uko sawa, unaendelea vizuri, utasikia moyo wako tena imerevive. Amen. Compliment your friend. Compliment your husband. Compliment your wife. Amen. Shukuru watoto wako, unaendelea vizuri.
Sio wakifika ukiangalia report books ni kama umekasirika. Wajinga wamefika nyumbani. Tunataka kuwakagua. My goodness. Na tunaona mara nyingi watoto wanawapelekea mama zao result. Maana wanajua ukipitia kwa baba kabla hujafika anaanza kukuuma. Okay. Umefika? Kwa hivyo ulianza kuongeza ujinga. Praise the Lord. They need to be celebrated. Celebrate your people. Amen. Celebrate your wife. Hata kama unaona bibi yako anaendelea kuzeeka, ulimleta akiwa msichana mzuri mweupe, ameanza kubadilika anakuwa blue. Celebrate her. Give her thanks. Praise the Lord. Hallelujah. Mwambie wewe, kama si wewe hii familia hakuna. Nakwambia mama ananenepa bure. Ananenepa pasipokuwa na chakula. When it's being celebrated, anafurahi. Akiingia ndani ya wengine unasikia kicheko yake ndio inaenda juu kushinda wengine. Mbona unacheka sana? Mzee wangu anapenda sana kunisifu. They like celebrated. Praise the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. The book of 1 Samuel chapter 18 verse 6. When David returned, Biblia inasema Daudi aliporudi from the slaughter of the Philistine, kutoka kwa ile vita ya kumpiga Mfilisti, the women came out, wanawake wakatoka ndani ya miji ya Israeli, singing and dancing to meet the king. Walikuwa wanapiga mayoye, wana dance, wana nyimbo. Biblia inasema ili wakutane na mfalme Saul, sio Daudi. With the tambourines with joy, wakipiga vinubi, music na nyimbo. And the women answer one another, wanawake wakaimba wakasemesana wao wenyewe. They played and say, wakicheza dansi wakisema, saying, has laid, saying, dancing, and said, Saul has slain his 1,000, Saulo ameua elfu yake, and David has killed his 10,000, his 10,000. Praise the name of Jesus. So anytime you fight and conquer. Kwa hivyo naona maandiko yanasema ya kwamba wanawake wa Israeli wakatoka kwa miji kwenda kukutana na mfalme. Maana Waisraeli walikuwa na tabia, ukienda vitani, watu ukirudi, watu wanatoka nje kukutana na wewe. Maana siku hizi umekuwa mtu unaenda unapiga vita, unapigana kwa sababu ya familia, hata hakuna mtu wa kukufungulia mlango nyumbani. Nobody celebrates you. Amen. Hallelujah. Umeenda kila mahali, mzee amejaribu, amekuja, amejenga, amesimamisha nyumba. Amen. Lakini watu wanasikia unakuja kesho, unakuta hakuna mtu nyumbani anakungoja. Mama alienda wapi? Alienda kwa chama ile ya merry go round ya kina mama. Kwani hakusikia anakuja leo? Alisema hakuna shida, akifika mpeni maji aje. You're just normal man. Praise the Lord. May people celebrate you in the name of Jesus. Nasema watu nyumbani wakuongojee na kishindo kwa jina la Yesu. Haya, salimia watu wale, waambie watu wakuongojee ukifika. Waseme jemedari amefika. Na wale wanawake walisikia kwamba watu walipoenda vitani walipigana, lakini Saul alipiga 1,000, Daudi alipiga 10,000. Wakaanzisha nyimbo ya celebration. Amen. Wakaimba wanawake wakatokea. Nasema leo watu watokee na wimbo mpya, watakushangilia umepigana na imewekwa kwa record. Praise the Lord. Akamshangilia Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba na Saul alimchukia Daudi sana, kwa sababu alisikia kwa masikio yake wanawake wa Waisraeli wanamsifu. Amen. Pokea sifa. Pokea praise. Amen. Nasema watu wakushangilie kwa sababu umefika, umefanya and you are celebrated. Celebration, because every time you are finishing anything, ukimaliza kitu lazima ufanye sherehe ya ushindi, ya celebration. Na watu wengi hapa wamefanya mambo, But they are never celebrated. I think after this service I'm going to pray in the name of Jesus. May people celebrate you at home. Watu wakushangilie nyumbani. Watu wakupigie makofi kanisani. Amen. Kwa kazi nzuri unayofanya. Pigia Bwana Yesu makofi mazito. Ongeza makofi, pigia Bwana Yesu makofi mazito. Nasema wanawake watokee Taita wakushangilie kwa jina la Yesu. Nasema wanaume watokee Taita wakushangilie kwa jina la Yesu. Kanisa la Taita itokee iseme huyu ni mtu wa Mungu. Mungu akupe neema ya kuleta ushindi mkubwa ambaye inaleta shangwe. Amen. There is a powerful winning that you can bring to the church. Amen. Unaweza leta ushindi mkubwa ambaye inatupasa tukushangilie. Hallelujah. I celebrate you tonight in the name of Jesus. May angels begin to sing your new song in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Alafu mtanipa saa? Nimeambia saa ile itamaliza. Praise the name of the Lord. The book of Daniel chapter 6 verse 3. Bible says that this Daniel was preferred. Kwa hivyo huyu Danieli alikuwa bora kushinda wenzio. Amen. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akafanya nini? Akamweka juu ya ufalme wote. Basi Danieli huyu alipata sifa kushinda wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Danieli huyu alipata sifa kushinda wenzake kwa sababu alikuwa na roho bora. I declare a good spirit upon you in the name of Jesus. Receive a good spirit. Pokea roho bora kushinda wenzio. Kumbe kuna binadamu waliye na roho bora kushinda wenzio. Maandiko nasema watu walisema huyu Danieli hatuwezi kumpata kwa lolote mbaya. Kuna mtu ukikaa naye dakika 2 makosa yake inazidi kuongezeka. Nina mhubiri juzi nilipeleka mahali, alifanya makosa 3 ambaye niliangalia nikasema huyu sijui kwa nini ameinuka akaacha kuwa mshirika, pastor, reverend mpaka akakuwa bishop, lakini ukikaa naye kwa madakika anakuwa na makosa 3 mbaya ambaye siwezi fanya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hana roho bora. Nasema Mungu akupe roho bora kama ya Danieli. Danieli maandiko nasema alikuwa bora kushinda wenzao. Mfalme akamuinua, akampa sifa, akamtukuza. Praise the name of the Lord. Maandiko nasema mahali ingine, na akamchagua Danieli awe kiongozi wa wachawi. Alikuwa na roho bora kushinda wachawi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na roho bora kushinda wachawi. May the Lord elevate you and celebrate you. God celebrate you tonight. Biblia inasema kwamba mfalme hakulala usiku. Akatelemuka akaenda kule mahali alitupa kwa tundu la simba. Anamuona Danieli ndani. Anamwambia, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako amekuokoa, sijalala leo. Akamwambia ondoka. Biblia inasema na akambariki mfalme, na mfalme akamsujudu. When there are good deeds, kazi yako inapoonekana watu watakuheshimu. Nasema pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima kazini. Pale mahali unafanya kazi watu wakuheshimu. Hata boss wako akuheshimu, maana kuna roho bora iliye ndani yako. There is a good spirit in your life. Nasema pale county, kwa maofisi unafanya kazi, watu wakuheshimu. Praise the name of the Lord. Watu wakupigia makofi, waseme huyu msichana, huyu mama ana roho bora. Hallelujah.
Na roho bora. Kuna watu hapa ambaye tunajua tukiwaachia kanisa wiki moja tutakuta kanisa inaendelea vizuri, watu wako sawa, watu wamefurahia. Amen. Mpaka tunataka kumfanya pasta, lakini kwa sababu tuko wengi, wacha tu akae. Haya, salimia watu wale, mwambie kaa tu, lakini uko sawa, tumeona kazi. Kuna mtu hapo ukimwachia hii madhabahu aongoze ile breast, tutaanguka hapa akituhangaisha. He's never having an excellent spirit. So this man of God, Daniel, had an excellent spirit, good spirit. And the Bible says, and the king, na mfalme akamweka, akampa sifa kuliko mabwana wengine. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Pokea shukurani. Amen. Watu wakushukuru kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wametumia nguvu zao na hakuna mtu amewapa shukurani. Did you ever buy someone food? Wanashiba, wanacheua, wanasema kwaheri, tutaonana siku ingine. Hey, hata asante hakuna. Usijali, tutasema siku ingine asante. Hawana shukurani. Na binadamu ndio hao. You can work to them tirelessly. Unashindana na wao, unawasaidia, lakini shukurani yao ni ndogo mno. Nasema Mungu awalazimishi. Mungu awalazimishi washukuru. Mungu awanyang'anye pesa wakuletee wakushukuru. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Haya, kila mtu sema celebrated, celebrated, celebrated. Sema celebration, celebration, celebration. Celebration, celebration. Leo nakuwekea sherehe kwa jina la Yesu. Kule nyumbani watu waseme twende tumsherekee mama kwa sababu ya kazi nzuri aliyetufanyia. Kuna watu hapa hawana neema ya watu, wanakataliwa na watu wao. Watu hawawezi kuwashukuru kwa lolote. Amen. Ulizaliwa na watu wakakusahau una exist duniani. They never give you thanks. Nimeenda mahali nimeombea watoto, nimeombea wamama wawili. Hawa mama ni wamama wazee over 60 years. Wamezaa, wana watoto, wamesoma. Wakaniambia, Bishop, we've never received their call. Hata simu yao ya kusema mama habari, walikataa kutuongelesha. I pray to them. Niliporudi maeneo yale wakaniambia, Bishop, maisha yetu iligeuka, watoto wetu walikuja, walitupenda, walitupeleka nyumbani na sasa tunakaa kama wafalme. Nasema Mungu akupe neema ya kupendwa na watu wenu, watu wakufikirie. Pigia Bwana Yesu makofi. Watu wakuletee zawadi. Shangilia, sema haleluya. Baada ya miaka nyingi, hata kama meno imeisha, mzee akuletee gari kwa jina la Yesu. Aseme huyu mama kama si yeye hatungeishi namna hii. Na achilia neema ya kupendwa tena na watu wakuletee shukurani. Praise the name of Jesus. The last scripture, and then we are going to pray. The Lord is going to bless your soul. Praise the book of John, chapter 17, John 17, verse 4. Jesus said, I've glorified you in the earth. Anamwambia Mungu, mimi nimekutukuza hapa duniani. I've finished the work. Nimemaliza kazi which you gave me, ambayo umenipa. And now, Father, glorify me. E Bwana, sasa nitukuse. Your own self with the glory which I have found from you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila mtu hutaka utukufu. Yesu anamwambia Mungu, nimefanya kazi uliyenipa duniani nifanye, nimekutukuza. You know, we've come to church to glorify God. Amen. Tumekuja kanisani asubuhi kwa sababu kuna mtu tumekuja kumtukuza. Kuna Mungu tumekuja kumpa shukurani. Maandiko yanasema Yesu anamwambia, ulinituma duniani, nimefanya kazi ulinipa, nimekutukuza, nimekuletea heshima. Sasa nitukuze, tukuza mwanao. Praise the Lord. Nasema Bwana Mungu akutukuze leo. Mungu akutukuze. Praise the Lord. Na utukufu ya watoto wa Mungu ni Mungu kuwabariki na vitu.
God blessing them with things, blessing them with a good life. Nasema baada ya mkutano hii, Mungu akutukuze. Mungu aende nyumbani kwako aweke utukufu. Aingie kwa biashara yako aweke utukufu. Haya, salimia watu walioambia tumekuja kuondoa njaa na ufukara ndani ya nyumba yako, tunalete utukufu. Tukuza mwanao. Naachilia neema ya kuendesha gari unataka leo. Hatuwezi beba Biblia, tuimbe, tushangilie, tufanye kazi ya huduma na Mungu hajatutukuza sisi. Praise the Lord. Wale wana utukufu ni wale hata hawajui Mungu kabisa. Nakuta mtu hapa mlevi wa kuchakari ndiye ana utukufu kushinda watoto wa Mungu. Naachilia hiyo neema ije juu yako. Inua mikono, sema hiyo neema ije juu yangu. Nasema kwa jina la Yesu, watu wakushangilie. Watu maeneo haya waone mtoto wa Mungu anapita, wanakupigia makofi, wanasema Mungu wake amemtukuza. Amen. Mungu ainue nyumba yako leo, utajenga, utalala nyumba ya kifahari, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Mtukuze mwanao. So when you've already worked, you need to be glorified. Praise the Lord. And some people have never tasted glory. Kuna watu ambao wanafikiri Ukristo ni taabu, ni njaa, ni shida. Nilikuwa jana nawaambia wachungaji, tunafanya mkutano ya milioni kama 3 ama 4 ya siku 4. Kwa hivyo karibu kila siku ni milioni moja moja. Nashangaa, Bishop, hii mkutano tunafanya ya nini? Maana sisi ni watoto wa mfalme, tunaweza fanya mkutano ya wiki moja ya zaidi ya milioni 100. Maana sisi ni watoto wa Mungu. Wacha dunia wajue ya kwamba Mungu tayari ametukuza kanisa lake. We are blessed and we are not beggars. Praise the name of Jesus. Salimia watu wawili, waambie Mungu akutukuze. Mwambie Baba akuhamishe kwa ile nyumba ya ambayo unaonekana ndani ukalala, akupeleke kwingine kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu leo akushike mguu, akupeleke kwa mafanikio kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu akuweke kwa gari ya kifahari. Kama wachawi wanaendesha magari ya kifahari, watoto wa Mungu wanatembea mguu. Leo nageuza mambo yako na kutukuza. Nasema utapita hii barabara na utukufu kwa jina la Yesu. Watu waseme mtumishi wa Mungu aliye hai amefika. Hey! Sema nimefika, nimefika. Nimefika Taita. Nimefika Nairobi. I change your glory tonight. Be glorified. Praise the name of Jesus. The last scripture, the book of Genesis. And the Bible says, and Pharaoh said, can we find a man like this, whom the Spirit of the Lord is upon him? The book of Genesis 41:38. Je, mtu kama huyu tutampata wapi aliyejawa na Roho Mtakatifu? And Pharaoh took of his rings for him. Na Farao akachukua his ring and put on his neck, and put Joseph and put gold chain about his neck. 43. And give him the riding, akampa gari. He gave him the riding in chariots. That is a car. They cried before him. Before him. Walimpigia magoti wakamsujudia and made him a ruler. That is Joseph. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema Farao mwenyewe akamtukuza Joseph. Tutampata wapi mtu kama huyu? I want to declare here in the name of Jesus, kutakuwa hakuna watu kama wewe. Watu watasema tukimpoteza huyu, hatuna mtu kama huyu. I release an anointing of complimentation in the may people begin to compliment you. Watu waanze kuona kazi yako kwa jina la Yesu. Amen. Huyu mtu apatikane wapi? Mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu. Amen. Maana Joseph alisimama mbele ya mfalme akamshangaza. Praise the name of Jesus. Akamshangaza. Akamshangaza.
Kwa sababu ya kuwa na maono na roho nzuri. Maandiko nasema mfalme akamvalisha pete na akaweka kwa shingo lake, akampa gari. Mungu akupe gari. Kumbe gari haijaanza kuja jana. Mungu akupe gari. Nasema hii mwanga, Mungu akupe gari. Unaweza niambia kwa nini Bishop unasema Mungu akupe gari? Si tutatembea hii mguu, Mungu atatupa. Utachoka. Utachoka my friend. Tutapigana na watu wa matatu. Nasema Mungu akupe gari. Ni kama hutaki. Mungu akupe gari ya kutembelea. Kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba na mfalme akampa gari na akampa heshima. He made him a ruler. Let us stand on our feet and pray. Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu asante. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya matendo yako mtakatifu. Naomba nipe kitambaa kidogo. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru Bwana. Asante kwa kutukuza. Bwana umenitukuza. Mwambie Baba anataka utukufu. Mtukuze mwanao. Mtukuze mwanao. Glorify your child. Glorify your child. Glorify your child. Hallelujah. Lord, thank you for your glory. May you be celebrated tonight in the name of Jesus. Nasema leo ushangiliwe na watu. Mungu aweke sherehe yako kwenye miji hizi. Hii mji wasikie jina lako. Nasema tokea, tokea, tokea. Hii mji wapige nduru kwa sababu yako. Hallelujah. Lema shandalaba. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Oh, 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 you are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Oh, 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 you are Yahweh. Alpha and Omega.
Yahweh.
Hey, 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 you are Yahweh. You are Yahweh. You are my Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Oh,
You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
Oh, you are Yahweh.
You are
Yahweh. Father, you are Yahweh. Whoa, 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 whoa.
You are
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha
and Omega. Mwinue tu Bwana maana anastahili utukufu.
You are
Tukuze Bwana maana anastahili heshima. Mwabudu Bwana maana anastahili. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Lihimidi jina la Bwana. Lihimidi jina la Bwana maana anastahili.
Hey, hey.
Maishani mwetu.
You are Yahweh.
Anastahili katika jamii zetu. Anastahili katika familia zetu. You are Yahweh. Alpha and Omega. Litukuze jina la Bwana, tukuza jina la Bwana, tukuza jina la Bwana, tukuza jina la Bwana.
You are Alpha. Inua mikono mwambie Bwana, I receive my celebration this morning. May angels come and begin to celebrate you in the precious name of Jesus. Leo naomba kwa jina la Yesu, shangiliwa.
May people celebrate you. Celebrate your life. Celebrate your life. Lekalaba.